Nilipokuwa najifunza neno la Mungu kuna kitu nimekutana nacho kimenishangaza sana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Mstari wa pili, haya ni majibu ya Farao anawajibu Musa na Haruni. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Sasa wakati naendelea kusoma haya maandiko nikaja kukutana na mstari wa 21 kwenye kitabu hicho hicho. Baada ya hapo Musa ameshajibiwa shit, ameshajibiwa majibu ya kukatisha tamaa kwa Farao. Mstari wa 22, baada ya kuwa Musa ametoka kwa Farao, sasa ameshajibiwa vibaya na Farao. Mstari wa 22 unasema Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa, kwani kunituma mimi? Alafu mstari wa 23 anasema, kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa ajili ya jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hakuwaokoa watu wako hata kidogo. Nikaja kugundua kwamba kitu gani ambacho kilisababisha Farao akawatukana au akawajibu vibaya Musa na Haruni wakati wameenda kuomba ruhusa ili wana wa Israeli wawe released kutoka utumwani. Nikagundua kwamba Musa pamoja na kwamba alipewa kazi na Mungu ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli Misri, ila kwenye ile moment ambayo ameenda kwa Farao alikuwa Musa peke yake, hakuwa na Mungu, hakwenda pamoja na Mungu. Bado hujadaka. Okay. Musa wakati anaenda kutekeleza majukumu ya kuwatoa wana wa Israeli kuomba ruhusa kwa mara ya kwanza kwa Farao, hakwenda na Mungu, alikuwa peke yake. Utaniambia sasa, mtumishi, unasema hivi based on what? Angalia ule mstari wa 22 anaposema Musa akarudi kwa Bwana. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya? Musa akarudi kwa Bwana. That means alirudi kwa sababu alikokuwepo hakuwa na Bwana. Huwezi ukarudi kwa mtu kama umekuwa naye hapo ulipokuwa hapo. Bado kama hujanielewa vizuri, mstari wa 23 anasema kwamba kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, umewatenda mabaya watu hawa. Kwa hiyo hii inanipa kuelewa kwa urahisi tu kwamba kilichofanya Farao akatia ngumu wakati Musa na Haruni wameenda kwa Farao kuomba ruhusa ili awaruhusu wale wana wa Israeli watoke utumwani, ni kwa sababu Musa wali take action, walienda kwenye mission without God being included with them. Yani hawakwenda pamoja na Mungu. Kwa lugha rahisi, hawakutembea pamoja na Mungu kwenye ile mission. Na that's why walifeli. Nataka nikwambie kuna mission nyingi sana ambazo huwa unazifanya katika maisha yako, huwa zinakwama kwa sababu huwa unaenda peke yako, huwa hauendi pamoja na Bwana. Ukitembea pamoja na Bwana, kila mission ambayo unaifanya no way itafeli. Huwa wanakudharau kwa sababu huwa unaenda peke yako bila Bwana. Ila popote utakapoingia ukiwa na Bwana utapata kibali, lakini hawatakudharau, watajikuta wanakuruhusu. Matokeo tu ya hiki alichokifanya Musa, Biblia inasema alipokuja sasa kudiscuss na Mungu, sura ya 6 inaelezea Mungu alivyokuwa wazi kwa Musa. Mstari wa kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza kitabu cha Kutoka inasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Imagine Mungu ananunua vita ya Musa na Farao, Mungu akaamua kuinunua mwenyewe. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa uvifanye, lakini hivyo vitu ambavyo Mungu amekupa uvifanye, kama usipoambatana na Mungu katika kutekeleza, huwezi kufanikiwa. Ni mpaka umejua kwamba mission yoyote unayoifanya, iwe ni Mungu mwenyewe amekueleza uifanye, ni lazima katika utekelezaji uwe pamoja na Mungu. Ukiona uko peke yako, ni lazima utafeli. Ukiona uko peke yako, project yoyote unayoifanya lazima utafeli. Ukiona uko peke yako, huduma yoyote unayoifanya lazima utafeli. Ukiona uko peke yako, biashara yoyote unayoianzisha lazima utafeli. Mahusiano yoyote unayoyaanzisha kama uko peke yako, hauko na Mungu, lazima yatavunjika. Mimi natamani kutembea pamoja na Bwana katika mambo yangu yote.